Leo yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu, kesho yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu. Hammazin, msengenyaji, mashain binamim, ambaye kazi yake kubwa ni kugawa maneno na kuuza maneno, huchukua maneno huku na kupeleka kule. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafuatao ni watu hawana thamani yoyote mbele yake. Wafuatao, sikiliza sasa, wafuatao hawana thamani yoyote mbele ya Allah, na anamwambia Bwana Mtume Muhammad, usije ukawatii, usije ukawasikiliza. Katika Suratul Qalam aya nambari 10, Allah anasema wala tuti' kulla halafin mahin. E Muhammad, wala usije ukathubutu kumtii kila mwingi wa kuapa apa, kila jambo, wallahi vile, wallahi vile, kamba hizo. Wala tuti' kulla halafin mahin, wala usije ukamtii kila mwingi wa kuapa. Acha kucheza na viapo, acha kucheza na jina la Allah. Wallahi, Allah si mjomba wako. Bwana Mtume alikuwa haapi hovyo, na akiapa anaporomosha kiapo kizito sana. Mara nyingi anapenda kusema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Bwana Mtume anaambiwa ndani ya Qur'an, wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwingi wa kuapa asiyekuwa na thamani. Hammazin, msengenyaji, mashain binamim, mwenye kubeba maneno. Leo yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu, kesho yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu. Hammazin, msengenyaji, mashain binamim, ambaye kazi yake kubwa ni kugawa maneno na kuuza maneno, huchukua maneno huku na kupeleka kule. Namna tulivyokuwa akhiru zaman, Bwana Mtume anasema akhiru zaman, zama za mwisho, vitu vitabadilishwa majina. Wazinifu leo wanaitwa wapenzi, wakati wapenzi ni mke na mume, kwa mujibu wa Qur'an, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia baina yenu mke na mume mapenzi na huruma. Mambo yamekuwa vice versa, mpenzi wake fulani, mpenzi wangu, mpenzi wa fulani. Semeni kavukavu, chukuchuku, mzinifu wa fulani na mzinifu wa fulani. Pombe leo unaambiwa nini? Urithi wa taifa. Pombe leo huitwa dhahabu. Vitu vitabadilishwa majina. Na umbea, kwa taarifa yenu, Tanzania umbea umebadilika, unaitwa ubuyu. Usije ukaambiwa na kuletea ubuyu ukadhani ubuyu wa kula. Kule Zanzibar kuna mzee wetu anaitwa Mzee Babu Isa, sijui yuko hai sio amefariki. Kama amefariki Allah mraham, kama yuko hai Allah mhifadhi. Hata mimi nikiendaga Zanzibar nawachukulia watoto wangu ubuyu wake mzuri, chakula, riziki haina uharamu. Ukisikia nina ubuyu usije ukadhani ubuyu wa Babu Isa. Ubuyu ni maneno. Dume zima lina koromeo kama jogoo, ndevu zimemtoka, analeta ubuyu kama jike vile. Sasa Bwana Mtume anaambiwa usije ukamtii kila aliyekuwa mwingi wa viapo, msengenyaji, mchukuaji wa maneno na kupeleka kule. Al-Imamu Al-Allama Ibn al-Jawzi anasema an-namimatu tufsidu ad-dina wad-dunya. Sikiliza mwana wa chuoni wa Kiislamu anavyosema, an-namimatu, namima, kuchukua maneno huku na kupeleka kule, miongoni mwa madhara ya maneno.
Annamima, kuchukua maneno huku kupeleka kule. Tufsidu dina wa dunya, mosi, huharibu dini na huharibu dunia. Pili, watughayiru lqulub, huharibu na kubadilisha moyo. Tatu, watuwallidu lbaghdha, hupanda chuki baina ya watu. Hakuna mbegu mbaya kweli kweli katika ulimwengu huu kama mbegu ya umbea, kuchukua maneno kwa huyu na kumpelekea fulani, ni mbegu mbaya sana na mchafu sana. Wasafka dimai washatat. Lakini pia miongoni mwa madhara ya maneno maneno huleta umwagaji wa damu, lakini pia hufarakanisha baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, msikilizeni mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyotuambia Allah Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, anayetupa riziki zetu, anachukia tabia hizi zifuatazo. Sikiliza, Al-Imamu Al-Bukhari anapokea hadithi hii kwa nambari 1407 na Al-Imamu Muslim anapokea kwa nambari 593. Bwana Mtume anasema, inna Allaha kariha lakum thalatha, hakika ya Allah anachukia juu yenu kuwa na tabia tatu. Hakika ya Allah anachukizwa na tabia tatu kutoka kwenu. Tabia ya kwanza, qila wa qala. Umesikia bwana, pamesemwa leo, amesema, pamesemwa, amesema, kusema sema, maneno maneno. Allah anachukizwa na tabia hii juu yenu. Jambo la pili, wa idaat almal, Allah anachukia akikupeni mali msizipoteze mali zenu. Dhibiti kila kitu, mahisabu yako, kuwa makini katika pesa zako na mali yako. Peleka benki, na siku hizi kuna benki za Kiislamu, sio lazima upeleke benki za riba. Na ikitokea ukapeleka benki za riba, interest zinazopatikana usiwaachie, zitoe, usile wewe, toa sadaka. Hivi ndivyo walivyosema maulama wa Kiislamu. Wa idaat almal, Allah anachukia mkipoteza mali zenu mkawa macareless. Waswahili wamesema mali bila daftari hupotea bila ya habari. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa kathrata sual, Allah anachukia sana mkiwa ni nyinyi mna maswali mengi mengi yasiyokuwa na faida. Maulama wako waliosema kathrata sual ina maana kupenda kuuliza maswali kila mara hayana faida hata kidogo, na wako waliosema kathrata sual, uwingi wa kuombaomba. Kaza dume mwanaume, usiombeombe sana mpaka maji afike shingoni ndio ulazimike kuomba. Tafsiri zote hizi zinakubalika. Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake hadithi nambari 27052 anapokea hadithi nzito sana ya Bwana Mtume Muhammad. Mswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afala ukhbirukum bishirarikum, je nikuelekezeni, je nikwambieni wenye shari kuliko wote katika nyinyi, wenye shari kuliko wote katika nyinyi? Qalu bala ya Rasulullah, masahaba wakasema ndio, tuambie ya Rasulullah, ya Rasulullah, tuwajue ili tujiepushe nao. Akasema almashauna binnamima, wale ambao kazi yao kubwa kuchukua maneno huku na kupeleka kule, kazi yao kubwa ni umbea, kazi yao kubwa ni kumwaga sumu baina ya watu ili kuwagombanisha, kazi yao kubwa ushilawadu, kazi yao kubwa ni ubuyu. Kisha akasema almufsiduna baina alahibba, hao ndio waharibifu, hao ndio waharibifu wanaoharibu mahusiano mazuri ya watu wanaopendana.
Albaghuna alburaa alanat, na hao ndio wenye tabia ya kuwatafutia watu ubaya na shari, ili hali watu wale hawana ubaya na shari. Alimamu Yahya Ibnu Aktam anasema, sikilizeni maneno ya mwana wa chuoni, maneno mazito. Anasema mbea ni mbaya kuliko mchawi. Sikiliza, Alimamu Yahya Ibnu Aktam anasema annamamu sharrun min assahir, mbea mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule ni mbaya zaidi kuliko hata mchawi. Akaambiwa kivipi? Akasema annamamu ya'malu fi saa ma la ya'malu sahiru fi sana. Mbea anaweza kuleta athari kubwa ndani ya risali moja, ambapo mchawi athari ile ataileta kwa muda wa mwaka mzima. Athari mbaya, athar, matatizo yanayoweza kuletwa na mchawi kwa mwaka mzima, mbea anaweza kuleta kwa risali moja, anayoweza kuyaharibu mchawi mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Mbea mpe sekunde 60 risali moja, anaharibu kwa risali moja yale ambayo mchawi anaweza akayaharibu kwa mwaka mzima. Waarabu wanapenda kusema man anqala laka anqala anka, atakayekuletea maneno basi fahamu ya kuwa atachukua na ya kwako na atayapeleka kule. Wakasema maulama, man namma laka namma anka, atakayekuletea umbea atachukua na ya kwako na kuyapeleka kule. Bahati mbaya, Allah ndiye mwenye kujua zaidi, lakini huenda miongoni mwetu tunapenda sana umbea. Unaweza kumkuta mtu ni multi-billionaire, hakuna ambacho Allah hakumpa, lakini hana raha. Anatenga muda maalum wa kusikiliza umbea, na akitoka pale anagawa pesa. Asante. Utakufa kwa presha. Acha kusikiliza maneno. Na ndio maana Qur'ani imesema wafikum sammauna lahum, miongoni mwenu muko ambao mnapenda sana kusikiliza vitu kama hivyo.